Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa mzee Shabani. Nimekuja kumtembelea hapa nyumbani kwake, ni Gongo la Mboto huku, na huku panaitwa Majoe, si ndio?
Masika.
Masika. Huku ni Masika. Nimekuja kumtembelea ndugu yangu hapa, ana changamoto kata ya Kipunguni.
Hii ni kata ya Kipunguni.
Ana changamoto ambazo alinipigia kwa muda mrefu sana simu yake, lakini niko na mambo mengi, niko na wagonjwa wengine mbalimbali, lakini nikasema hapa nikipata nafasi takuja siku moja kumtembelea. Atanielezea changamoto yake ilikuwaje mpaka nimemkuta na hali kama hii. Sasa hivi hawezi kusimama ile, hata kutembea hawezi. Atanielezea ilikuwaje mpaka kufikia kwenye hali kama hii. Mzee, shikamoo.
Na baba za leo.
Salama, vipi hali?
Mimi namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani Selemani Mkweru.
Una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi nafikisha miaka 52.
52.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Niko na watoto wawili, nimebakiza mmoja ambaye ana miaka 11 sasa hivi. Ndio.
Mmoja yuko wapi?
Alishatangulia mbele za haki.
Alikuwa anaumwa?
Hapana. Madhira tu ya kibinadamu basi.
Mazingira ya kibinadamu kivipi?
Sasa yeye alikuwa yuko Mwanza kule anacheza cheza mipira yake huku, akafikia hatua nyingine ya kufikia sio masuala ya kishirikina haya, basi kapata maradhi yakamchukua.
Akamchukua. Pole sana.
Asante sana.
Vipi, nimekukuta hapa umekaa ndani. Umeniambia mwanangu mimi siwezi kusimama wala kufanya kitu chochote kitu. Haswa nini haswa lilikukuta mpaka kufikia kwenye hali kama hii?
Mimi bana nilipata ajali mwaka 2017 mwezi wa 7 kitu kama hicho, tarehe 18. Ilikuwa saa 12 asubuhi, natoka nyumbani naenda zangu kibaruani. Niko kipindi hicho naishi Gongolo, niko naishi Vingunguti. Natoka Vingunguti naenda Ubungo, nilikuwa nafanyia kazi zangu za ulinzi Ubungo kule na kipikipiki changu. Nafika maeneo ya Tabata, napita Tabata leli ile napandisha juu hivi. Ikatoka daladala huko Gongo la Mboto ya simu 2000 kaja kanipiga ubavu mmoja, nikaangukia kwenye mtaro kule.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi kwenye kampuni ya Ultimate Security.
Okay.
No, basi nilipopata hiyo ajali nikaangukia kwenye mtaro. Kilichoendelea kuanzia hapo sikujua tena. Sikujua kilichoendelea pale. Wakaja wakanichukua, nikaenda kupata ufahamu kidogo, nimejikuta nimefika kwenye hospitali ya Palestina. Palestina pale nikawa nasikia wakiongea, lakini kuwajibu nikawa nashindwa, siwezi. Wakani transfer pale kutoka Palestina hospitali ile ya pale Sinza, wakanipeleka Muhimbili. Basi ndio nikaanza matibabu Muhimbili. Nimekaa 2017 ile mwezi wa 8 mpaka wa 9 wa 10. Nikaruhusiwa kutoka pale, lakini nimetoka pale siwezi hata kukaa kama nilivyokaa hivi. Mimi nilikuwa ni mtu wa kulala tu, kugeuza, kulala, kugeuza. Nikarudi. Waliponiruhusu kurudi nyumbani 2010, 2017, 18, 19, 19 nikarudi tena Muhimbili, nikamwambia hapana, hali yangu bado. Wakanilaza tena pale Muhimbili 19, 20 mpaka 21. Wakaniruhusu tena kutoka pale, nikaanza kufanya mazoezi pale 21 yote, 22 yote nifanya mazoezi. 2020 mwezi wa 6 nikawa nafanya mazoezi yangu ya nyumbani. Sasa nikafikia hatua ya kwanza kumove, nikaja nikavunjika tena mguu. Bado sijaweza kusimama, nikavunjika mguu hapa kwenye paja. Nikarudi kuanzia
Sababu kilichokufanya ukavunjika tena mguu mwingine ni
waliniambia unapokula, waliniandikia, walinipa zile, nilikuwa nafanya mazoezi kila Jumanne, kila wiki, kwa wiki mara moja Muhimbili naenda kufanya mazoezi. Kwa sababu mimi nilipata matibabu kule, nilipata msamaha wa matibabu Muhimbili. Sasa katika msamaha ule nikawa naenda kila Jumanne kufanya mazoezi Muhimbili. Basi kila msamaha wangu kiisha wananiambia kalinyu, naenda kulinyu, msamaha kiisha kalinyu, naenda kulinyu. Sasa nikawa naambia unapokuwa nyumbani siku za Jumatano, kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumatatu, jijaribu kufanya mazoezi na wewe nyumbani. Nikawa nafanya mazoezi, nashika dirisha kama hapo, nasimama, nafanya hatua hatua. Sasa nisijui nitelezaje, nikajikuta nimejiteleza, nikavunjika mguu kwenye paja hapa. Nikarudi Muhimbili tena miezi 6 nikakaa, kanifanyia operation na kuniwekea chuma hapa. Hapa tuna chuma. Lakini namshukuru Mungu, mguu huu sasa ndio unisumbua wenye chuma, unanisumbua ni huu ambao wenyewe hauwezi hata kujiplace. Nini mzima, haujafanya hitilafu yoyote.
Ndio.
Kipindi wakati mimi niko Muhimbili miezi miaka hiyo yote 2017 mpaka 21, sikuwahi kuchomwa sindano mimi kwenye makalio wala kwenye mikono. Sindano zangu zote nilikuwa nachomwa hapa kwenye paja hapa.
Kwenye paja.
Hapa.
Ninahisi labda ndio inaweza kuwa tatizo la huu mguu kwenye paja. Kutoka na pale maumivu ya kwenye mgongo hapa kidogo sasa naenda napungua, lakini hapa kwenye kiuno sasa hapa ndio pananipa shida kweli kweli, shida kwenye kiuno humu kwenye magoti kama huu mguu humu na huku chini huku ndio nipa shida kweli kweli. Yaani hivi sasa hivi sababu tu najaribu na mimi kujitunumua kama mwanaume tu, lakini nilihitaji msaada zaidi wa tiba ili na mimi nitokane na hii hali, kwa sababu nikijiangalia kama ninaweza nikipata tiba nzuri naweza nikatoka kwenye hii hali. Ndio.
Ina maana sasa hivi huwezi kufanya kitu chochote.
Chochote zaidi ya kufanya, yani kutoka hapa kwenda pale mimi najivuta. Unaona hii mikono hii ndo natembea hivi.
Sugu.
Natembelea mikono.
Unatembelea mikono.
Nijivute. Unaona kwenye miguu humu. Unaona miguu Yesu hizi zote kwenye miguu chini.
Sugu. Kwa maana kama unatambaa fulani, lakini unatambaa kupitia mikono.
Kujivuruta sitambai, yani najivuta. Unajua kuna kutambaa na kujivuta. Siwezi kutambaa kwa sababu hapa kwenye kiuno panauma. Sina tiba ya kiuno hiki hapa. Na hii hapa kwenye mgongo afadhali nipojigonga, kwa sababu mimi na karatasi zangu za Muhimbili ninazo hapa zote, wananiambia nipojigonga pale patakuja kuacha kesho. Kwa sasa hivi sijui kitaalamu kwa kweli. Unaona? Unaona ndio hayo yanonisibu hayo.
Pole sana. Ina maana hapo sasa hivi kwenye mgongo ina maana kuna spinal cord zimevunjika, si ndio?
Sijavunjika. Kwa sababu ningekuwa nimevunjika nisingeweza kukaa hivi au kufanya. Siwezi. Nisingeweza, sijavunjika. Basi tu ni maumivu ambayo yananiuma kwenye mgongo na kiuno.
Lakini
Kwa hiyo ukiangalia labda nikipata msaada wa juu zaidi wa kitaalamu zaidi, mimi natokana na hii hali.
kutokana na hii hali. Ina maana hapo mwili hujavunjika, mgongo hujavunjika chochote.
Tofauti na hapa kwenye paja.
Na hapa kulipo paja kulipovunjika, si ndio?
Basi hamna chochote sehemu nyingine. Hapa nijigonga.
Basi kuna system ambayo labda ya mfumo wako huko haijakaa sawa.
Ni kweli inawezekana
Itakuwa utakuta hata na system ya umeme, si ndio?
kitaalamu sasa.
Kitaalamu.
Ndio maana
Madaktari walisemaje kwani?
Walikwambiaje madaktari?
madaktari wenyewe Muhimbili nilipoenda niliambiwa nirudi Muhimbili tarehe 17. Niliandika hapa. Nilienda nikaambiwa nirudi tarehe 17 mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Leo ni tarehe 18. Ilitakiwa nirudi jana. Gharama ya kutoka hapa kurudi Muhimbili kurudisha haya majibu, hili ni kosa.
Kwa maana jana hujaenda hospitali.
Ndio hospitali. Ilitakiwa nirudi tarehe 17. Hii si kai kurudi Muhimbili. Moi. Tarehe 17 mwezi wa kwanza 2024.
Tarehe 17 mwezi wa kwanza 2024.
Ndio itakiwa nirudi Muhimbili. Natokaje hapa? Hapa natokaje? Kula kwenyewe shida. Hapa natokaje? Msamaria mwema mmoja kaniletea chapati mbili hapo. Ndio nategemea nile saizi mchana na jumla la maji.
Na maji.
Ndio.
Kwa unakula chapati mbili na maji, si ndio?
Basi. Nisubiri mke wangu atakaporudi jioni. Alichopata kule haya, alhamdulillah.
Kwa mke wako naye ajishusha nani?
Silikwambia hapa anakwenda kwa Wahindi kwa mjini Kariakoo. Tafuta tenda za kufua. Maana una nguo nikufulie.
Kwa maana anajishusha kufua fua. Pole, pole, unapitia changamoto. Pole, pole sana.
Sikuwa na maisha haya. Mimi sikuwa na maisha haya. Kaka, mimi nilikuwa na maisha mazuri kaka. Unaona hii? Hii ilikuwa bajaji yangu hii. Lakini haya ya malazi, nachomoa kimoja nauza nipate nauli niende Muhimbili. Iliharibika ikanishinda kuisimamisha. Mwisho nikaanza kuuza kimoja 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 kimoja, nimebaki haya. Haya ndo nabaki nikipata mtu ndio niuze. Mama tumeuza hii hapa leo. Tufanyeje? Kanunue sabuni, kanunue nini? Namshukuru Mungu tu mama aliyotupa kijumba hiki. Hatulipi kodi. Tuna gharama tu, tupate hela ya umeme basi.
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 Na ina maana kuna wakati inapita siku nzima hujala.
Kabisa. Kabisa. Yaani inapita jua hili linatoka asubuhi linazama na kuja kupata kesho Mungu akisaidia. Labda aje kuna kijana mmoja anaendesha bajaji. Nimtafute yule, naambia mwanangu toka jana sijala. Ndio huyo alioniletea chapati hizi. Usizile saizi kula mchana, saizi hali ni mbaya. Ndio hizo.
Kwa ina maana sasa hivi anakuletea chapati asubuhi lakini uli asubuhi. Unakula mchana.
Hebu niambie. Kutoka unajua njaa kama kwa mtu ambaye ulishai kushinda njaa. Njaa asubuhi haiumi. Njaa inaanza kuuma kuanzia mchana kwenda usiku. Sasa hizi najua ni kila kuanzia saa 9, saa 9 hivi. Saa 11, 12 mpaka ufike mkongo mimi nakuja saa 4 usiku. Mpaka aje akafike hapa tayari.
Sometimes pia mke wako anakujaga sometimes anakosa.
Amekosa kabisa. Anakuja amekosa, mimi nimepata 1000 hii hapa. Ambia kanunue maharage ya 500. Tule maharage, tunywe na maji. Ndio riziki ambayo Mungu ametupa hiyo. Mimi na mazila, mimi na magumu. Mimi nilikuwa vizuri mzee. Mimi nimeuza vyote. Uza mpaka kitanda nimeuza ili nijitibu. Sasa hivi si vinakuja kulingana hivi, si ukisimama ukatembea hivi si vinapatikana?
Vinapatikana. Kikubwa uzima.
Kuna mama mmoja anamfulia mke wangu. Ndio amempa feni. Mpelekee mzee feni. Hili joto itamuumiza mle ndani.
Kweli.
Ndio kanipa hii feni. Basi nashukuru Mungu.
Pole.
Mtoto wangu ni mmoja 11 yuko kijijini, yani kwa mama yake.
Bakia mmoja ndio yule mwenye miaka
Mke wangu nyumbani kwao yuko ni si Kondoa huko. Kwa hiyo yuko kule ndoa anamsomesha.
Na mwenyewe ni mwenyeji wa
Mimi mwenyeji wa Mwanza, mzaliwa wa Mwanza Kirumba. Nimezaliwa Mwanza pale, nimekulia Kirumba, nimesoma shule ya msingi Kirumba, nimemaliza darasa 7 shule ya msingi Kirumba, nimeanza kutafuta maisha yangu niko Kirumba, nikaanza kutoka.
Na ndugu zako wanasema nini kuhusu swala hili? Hujawashirikisha kwambia hali yako ya maisha ni ngumu?
Kisha ndugu wote wa kwangu. Bahati mbaya katika ndugu zangu walioshirikisha wengi wao wametangulia. Kabakia kakangu mkubwa. Kakangu mkubwa ana tatizo la moyo. Miguu inamvimba. Sasa hebu niangalie mimi na miaka 52, yeye ana miaka mingapi? Kaka mkubwa kabisa wa kwanza kuzaliwa kwa mama. Mimi namfuata yeye zaidi ya mara 6. Na katika tumbo letu tumebakia hawa watatu, tumebaki watatu tu.
Wewe na
Mimi na huyo kaka yuko Mwanza na mdogo wangu wa kike yuko Sinza hapa. Kidogo alhamdulillah, na yeye ndio unaona vinguo hivi akipata. Zangu huku leo nauli hamna ya Muhimbili. Mimi mwenyewe hali ni mbaya. Hana mume. Yupo yeye kama yeye.
Ombi lako ni nini kwa watu wanakutazama hapa kupitia DTV?
Mimi niliomba kwa Watanzania na walimwengu kiujumla, kama ningepata msaada wa matibabu ningefurahi sana. Msaada tu wa matibabu nikatokamo na hii hali, ningefurahi sana na Mungu angewajalia kabisa.
Na kutokana na hii hali ushajikatiaga tamaa kidogo hata kuishi?
Mimi ni Muislamu. Uislamu unakataza kukata tamaa. Kwa sababu nikisha kata tamaa ina maana nitakuwa simwamini kama kuna Mungu. Na hii hali unaona nao ni mimi kumwachia Mungu. Sijawahi kukata tamaa. Najua ipo siku moja watatoka tu Watanzania wataniangalia.
Angalia. Na una muda gani sasa hivi umekaa hapa kitandani?
Ipo. Mimi huu ni mwaka wa 6 naenda wa 7 sasa.
Upo kitandani.
Nimekaa chini kitandani hivi. Mwaka wa 6 naenda wa 7 toka 2017 mwezi wa 8 tarehe 18 mpaka leo. Sijawahi kusimama hivyo.
Pole na
Madhira ni mengi, kudharaulika ni kwingi, watu wanakudharau. Umepita pale vijana wale. Wale ndio, jamani 200 naombeni ya kahawa hao. Babu wewe ngoja tukuletee. Hatuna sawa. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Wale vijana.
Hao vijana.
Na kina nani wanakudharau?
Walimwengu walivyo. Wakikuona na hali hii tu blalishiti wanakuwa nazo nyingi. Lakini unamshukuru tu Mungu, asema huyu analifanya atendalo alijui. Mimi sikuyataka. Mimi sikuwa na maisha haya. Nilikuwa na maisha mazuri kabisa. Mazuri kabisa. Na mimi sikuwahi kumdharau binadamu. Na mimi nimewasaidia wengi, lakini sitaki niingie kwenye kuwasaidia kule kwamba eti kwa sababu niliwasaidia na wao wanisaidie. Kusaidia ni imani ya mtu. Imani yake tu mwenyewe akiona sawa. Ina maana bila imani za watu kuona nisaidie. Hivi kwa mfano, DTV mmekuja kuniangalia. Nimewalipa. Si imani zenu ndio mnafanya hivi. Imani. Tayari. Mimi kwangu tayari nalizika, moyo wangu unafunguka vizuri, najua tayari. Sasa kwa nini nikate tamaa? Kama naweza nikaongea na binadamu wakanielewa, alafu nikate tamaa? Hapana. Ipo siku tu Mungu atakuja, atasema basi na wewe umefikia hatua hii. Hai.
Simama. Basi sawa, hamna shida. Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia kaka yangu, baba yangu, Mzee Shabani hapa. Nimeongelea mambo mengi haswa, kikubwa haswa anachokiomba kwenu ni support yake aweze tu ya matibabu makubwa, kwa sababu kwa vitendo ambavyo amenionyesha hapa, huku mgongoni hajavunjika.
Lakini anasikia maumivu makali. Na maana huyu akipata vipimo vikubwa hatajua tatizo ni nini. Huenda labda hata pia ni labda kwenye mfumo wake huko wa umeme sometimes unasumbua, ambao unaweza kumsaidia huyu akasimama. Yeye mwenyewe anaamini siku moja atakuja kusimama, na anasema hakuwa na maisha kama haya, lakini sasa hivi kula yake ni ya shida, mpaka mke wake arudi, na mke wake anaenda kufua kwa watu, yani ile kugonga nyumba titititi, halo, hauna nguo nikufulie, ndo mke wake kazi anayoifanya. Kwa hiyo sometimes anapata, sometimes anakosa, na akikosa wanalala, wanashindia maji. Kama leo tangia asubuhi mzee ameletewa chapati hizi mbili tu, na hizo chapati amesema siri asubuhi nitakula mida ya saa 9 saa 10 hivi na maji yake, na maana msubiri mke wake mpaka arudi saa 4. Sometimes anarudi saa 4 hana pesa. Kwa maana wanaenda amepata 1000. 1000 hiyo anasema 500 tununue maharage na maji, wanakunywa, wanalala. Kesho Mwenyezi Mungu akiwaamsha ndio hivyo. Kwa ina maana wanakula kwa manati, hawana uhakika ule wa kusema bwana mimi nakula ile nimepata pesa ya kula, hakuna. Wanakula wao kwa manati. Kikubwa yote kwa yote, tuendelee kuwasupport ndugu zetu ambao wanawaleta hapa kupitia DTV. Namba yako ya simu hebu itaje.
Namba yangu ya simu ni 0694 012 464.
Na ukitumia pesa jina toka na
Shabani Mkweru.
Shabani Mkweru. Haya, mtazamaji wa DTV mmesikia namba yake ya simu kaitaja hapo, lakini tuendelee kumsupport. Maisha anayopitia ndani ni magumu magumu sana, na hiki chumba kama kingekuwa hamna feni, joto yake ingekuwa ni kubwa sana. Leo umeme umekatika, ndio maana unaona hapa hata mimi jasho zinanitoka nyingi sana, lakini feni yenyewe ni hii ambayo alisema alipewa tu. Kuna mtu alienda kufua nyumbani kwake kwa bosi, akamwambia hebu chukua hii feni mpelekee mume wako, kwa sababu na ili joto hatateseka huyu mwanaume. Kwa hiyo tuendelee jamani kuwasaidia. Ukiwa na 1000, 2000, 3000 mtumie mzee huyu, namba yake inapita hapo chini. Ehe, jina lake linatoka Shabani Mkweru, kwa utamtumia hapo, itakuwa ni vizuri, utakuwa umeendelea kumsupport mradi tu aende kufanya matibabu. Kwa hiyo ambao unaona bwana, mimi mzee njoo hapa hospitalini nitakusimamia kila kitu, nenda hospitalini kapime kila kitu, mchukue mwelekeze. Atakiwa aende jana kliniki, hajaenda, ambapo liko ni tarehe 17. Atakiwa aende kliniki, hajaenda kwa sababu ya nauli, hajui ataendaje kliniki, hana nauli, hana chochote. Kwa amebaki tu nyumbani leo, hajaenda kliniki kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo tuendelee kusupport kwa wale watu wote ambao wanaendelea kututazama hapa kupitia DTV. Na wewe ukiwa na 1000, 2000, tuma chochote tu mradi uweze kumfanikisha mzee huyu aweze kuendelea na maisha yake vizuri. Ndio nami kupitia hapa DTV, naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.